Mambo vipi, kama kawaida, Marito Mamen, na hii ni Bongo 24, the house of all exclusive stories. Tutakuwa tunapiga story na my G, the great talent Shifta. Tutakuwa na story mbili tatu this time, alafu tutajua mengi kuhusiana na industry pamoja na yeye pia. Bwana the great talent, vipi?
Bwana poa sana, niambie.
Fresh nyama.
Niko unyama, kula nyama nyamaza.
Naona nyama umezingatiwa, blings nyingi, miwani.
Yeah. Mnyamwezi. Mnyamwezi nimepoa. Sina shida na mtu, nimekula vizuri na kunywa maji mengi. Au safu naongea na wewe sasa hivi.
Sasa kwenye lile jina lako la The Great Talent kuna watu wanajiuliza maswali mengi zaidi kwamba kwa nini imekuwa The Great Talent?
The Great Talent kwa sababu mimi na vipawa vingi, au vingine naogopa hata kuvitambulisha kwa sababu nitaonekana mimi nishashindikana mpaka sasa hivi. Mimi naigiza, mimi na hype, mimi naandika, mimi nachora, mimi nafanya vitu vingi, naendesha baskeli, naendesha gari, au sio? Naweza kuimba, lakini vyote sitaki kuvitambulisha. Niko kwenye rally, napiga drifting, nainua pikipiki matairi. Kwa hiyo nafanya vitu vingi. The great talent that I mean of and that blessed for the God. Namshukuru sana Mungu kwa kuweza kunibariki. Yeah.
Tukaja kwenye talent ya uigizaji, pia tukizingatia kwamba Shifta ni moja kati ya watu ambao tukiweka katika list ya watu ambao wana hype lazima tukupe vyo vyako, yani katika top 5 yani au katika top 3 lazima tukue kijina lako pale. Lakini hii pia imekuswitch kwenda katika uigizaji au ilianza hyping alafu ndio ikafuata uigizaji?
First of all, before mimi nilitamani kuwa mtangazaji na nilikuwa mtangazaji, nimetangaza Kenya Reggae, nikaja kutangaza hapa Tanzania pia katika media moja hivi. Ushanielewa? By the time nikaingia kwenye uigizaji rasmi, ni wito. Unajua si kila kitu ni wito eh. Nikaingia kwenye uigizaji couple of years after hapo nikawa napita sehemu za starehe, naona mbona kuna watu wanafanya kitu ambacho mimi naweza nikakifanya zaidi. Since nimeingia katika industry ya hyping, mimi ndo nimelifanya game libadilike mpaka sehemu nyingi za starehe zikaheshimu masuala ya hyping. Mahype wakaanza kupata hela kwa sababu nimebadilisha game kwa nafasi kubwa sana. You understand? Na kwa sasa hivi ukiongea Tanzania nzima hakuna hype ananisogelea wala kunigusa. Nitaua. Kabisa, nitaua. Na nashukuru hao wana appreciate na mimi na appreciate kwa nafasi yangu, so it's a blessing for me. Yeah.
Sasa hivi industry ya Bongo Movie imebadilika. Tulianza katika kipindi ambacho tunauza sana zile filamu fupi fupi. Sasa hivi tamthilia zimekuwa zinapiga sana. Shifta, nimekuona katika categories tofauti, uko kijijini, ukiwa town pia tunaona kuna different kwako. Maintenance zako ziko vizuri katika hili swala. Vipi unaweza kuwa moja kati ya wasanii ambao inspired kwa wasanii ambao ndo wanaianza hii tasnia, maybe wanachagua kwamba nafikiri mimi na fit sana nikiwa katika scene za town au mimi na fit sana nikiwa katika scene za kijijini?
Unajua ukishakuwa msanii ni kama kiraka, kokote utakapotupwa inabidi uende tu, utafanyaje? Na maana mimi nitakupa mfano mdogo, na shoot Mwali, au sio? Lakini at the same time na shoot Kosa Moja. Hizo ni cast mbili tofauti. Kuna shoot kama msanii, huku na shoot mtoto wa waziri mkuu kwa chief, au sio? Lakini nimeweza kuswitch kote na kuweza kufanya vizuri. So msanii yoyote usicategorize, ukijicategorize manake unajinyima uhuru wa watu kukufikiria. Waache wao wajifikirishe kwako, wakutengeneze ili uweze kuwa best. Mimi nakwambia ukweli bro. Sasa hivi Tanzania, nimesema kwenye hyping hakuna mtu ananisogelea. Kwenye achana ma legend, wasanii ambao wa kiume rika langu wote kwanza wananiogopa. Nikutana nao set wengine wanakimbia. Mimi natisha bro. Yaani wewe unaongea na mimi hapa, mimi natisha. Mwenyewe jua ushaanza kuogopa. Umenielewa? Mimi natisha. Nikitokea ninazungumza kila mtu, hey, kuna mtu alizimia katikati ya set na shoot naye.
Bwana,
Baada ya igiza akawa ananishangaa. That's true bro. Siwezi kukudanganya.
punguze makali sasa.
Eh?
Punguze makali sasa.
Ya sio, yani kwamba ni ile hali hofu, mtu anajawa na hofu ya kusema huyu jamaa nitamuingiaje, itakuwaje? Hivi nitaigiza naye vipi? Sasa mtu kapata hofu mpaka kazimia. Sio rahisi bro.
Bwana, hyping ni kitu ambacho kinabeba sana na wasanii kwa sababu inawezekana ukatumika kuhype kabla msanii hajapanda, au inawezekana kuna shughuli ambayo haihusiani na wasanii alafu ukahype tu labda kuweka vibe na kila kitu. Wasanii kwa upande wako unachukulia ni watu wa aina gani kwenye kubebana katika industry hyping na mziki wao?
Wasanii mimi ni marafiki zangu na nafanya nao sana kazi, na kikubwa wananiheshimu sana kwa sababu mimi nawasupport sana. Kwa sababu mimi ndo napiga sehemu za starehe na nyimbo zao lazima zipigwe sehemu za starehe. Hakuna msanii Tanzania hii amjui Kwanza Shifta, picha linaanza. Mbali na kumjua, wote ni marafiki zangu. Wote wasanii wote ni marafiki zangu. Wote nishafanya nao show. Wote wananipenda. Afu wote wananikubali vibaya. Yaani ukienda kuleta Shifta sasa, hey, mnyama huyu jamaa. Unajua ni hatari. Bro, mpaka zinakuja media, kuna watangazaji kwenye media, lakini nafika hatua nasema, ah, huyu jamaa, tafuteni huyu jamaa. Na mimi nataka sifa nikiona matajiri. Nikuonesha tu sifa.
Unafukuzisha mtu kibarua.
Lazima mfuzishe mtu kibarua, yani umenielewa? So by any means, all in all, upendo ndo kila kitu. Yeah bro.
Sasa katika show ya Marioo juzi hapa, Shifta alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaingia mapema sana kuanza kuangalia the way ambavyo shughuli zinavyofanyika, mapambo na kila kitu. Then najua walitoka kwa ajili ya kupiga pamba na uwakaji, au sio? Lakini kwenye show kuna watu walikuja na kuna watu hawakuja. Hili watu wanalizungumzia sana kwamba kwenye show kwa nini kuna wasanii wakialikwa katika show za wengine huwa hawaendi. Maybe wewe kwako unalijua zaidi hili kwa sababu ni mtu ambaye unahudhuria katika shows nyingi tofauti tofauti.
Cha kwanza ni swala la kibiashara, cha pili ratiba. Je, kuna mtu mwingine anaangalia biashara yangu na ile inaendana, siwezi kwenda kufika, umenielewa? Kingine naangalia ratiba yangu imenibana, nimeshindwa kuweza kutokea. Mwingine anaenda kusupport anashindwa kutokana na masuala tu ya kibiashara, umenielewa? Kwa hiyo naamini wasanii wengi sometimes ndio ni wasanii wote wanaalikana, lakini mwisho wa siku lazima waangalie hii kibiashara imekaaje kwa huyu ambaye namwalika, umenielewa? Labda unamwalika Juma na Hasani, alafu Juma na Hasani ama 24 Bongo 24 na labda Bongo nini, wote wanafanya kazi moja, lakini shughuli imeendelea na Bongo 24. Mimi unaona wa Bongo 20 nani wa Bongo 5, nikija kwako hamna kitu ambacho nitaweza kufanya. Sitokubali kuweza kuinua sehemu yako kabla mimi ya kwangu haijainuka. Kwa hiyo muda mwingine inakuwa ni swala la kibiashara sana sana. Kwa upande wangu mimi naelewa, na si kwamba mtu ukimwalika asipokuja ukasirike, unatakiwa mshukuru Mungu. Wewe usiache kujitolea kama unavyojitoa kila siku, kwa sababu ukije Mwenyezi Mungu huwainua wale ambao hujishusha. Yeah.
Kwenye listening party ya Marioo alikuja Harmonize, lakini kwenye alikuja kwa kuchelewa pia, lakini katika show alikuja Alikiba. Kukawa kuna maneno hapa katikati, maybe kwa sababu Harmonize hakuja kwa sababu amemwona Alikiba tayari ashaingia, au maybe Alikiba anaye siku ile ya kwenda kwa sababu alimuona tayari Harmonize alikwenda.
No, mimi cha kwanza sijui kwa nini Harmonize hajaja. Kwa sababu Marioo ni mtu pekee ambaye anajitolea sana kwa Harmonize na wanafanya vitu vingi sana, umenielewa? Marioo ni msanii mkubwa sana na anafanya vizuri. Sio rahisi kupambana na egos ambao wapo. Namsikia Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize na wengine. Kwa mimi kwa upande wangu I go by Marioo na namuona the next star, yani ambaye atakuja kuiwakilisha Tanzania vizuri, na kila siku huwa anamwambia kwa sababu ni rafiki yangu sana. Naambia bro, you have something. Yani wewe endelea kutoa tu miwa. Yani toka anatoka yeye ni miwa mpaka leo anagonga miwa, usio. Mimi katika show yake nilikuwa kama organizer Mlimani City pale, niliorganize baadhi ya vitu vingi sana. Nili create show nzima itaendaje nikiwa niko na Aba. Kwa hiyo mimi huwa pia naandaa show zangu. So aliona akaamini Shifta na nafasi kwake, tukafanya kazi. Yeah.
Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ni moja kati ya viongozi ambao wanaipenda sana sanaa hususan ya muziki, lakini pia na Bongo Movies kwa ujumla. Alikuja katika show ya Marioo na kuna blessings ambazo alizitoa. Na Kikwete huwa hahudhurii tu kila show. Yaani ukiona Kikwete amehudhuria katika shows, basi kuna kitu ambacho kikubwa amekiona kwa yule msanii. Maybe Marioo kwa sasa hivi kwenye new generation, yeye ni king wa kwanza kuweza kuhakikisha anamleta Kikwete katika shughuli yake.
Marioo ndo msanii pekee ambaye anaweza kumwalika kiongozi yote na akaja. Kwa sababu hata viongozi wanajua kuja kwenye taifa lazima una mtu you proud of. Watu hawaishi milele. Huwezi kuwa mkubwa milele. Kwa hiyo sasa hivi Marioo anaondoka. Kwa hiyo ana sauti na kauli kwa serikali, kwa wasanii. Sio rahisi bro. Yeye kafanya fiesta siku ile ambayo ilikuwa ikifanyika huko. Yaani amefanya tukio kubwa. Na sasa hivi ndo tunaanza kuposti matukio. Yaani tulikuwa tujaanza kuposti matukio. Sasa hivi ndo tunaanza kuposti matukio. Watu watazimia, watakimbia bro. Marioo atawaua. Mimi nakwambia ukweli, anafanya vizuri, yani anayefanya uzuri mmoja afanye vizuri. Sawa. Mimi nikapate chakula sasa. Nikapate
Basi tumalize hivi Shifta, au tumalize hivi ni kwache wewe, tunamalizaje? Kwa sababu ni mnyama.
acha kumaliza kwanza. Yeah man, select boy, if you don't know, this is original Madam Kami Shifta, and here I have Bongo 24. Ni masaa 24. Masaa 24 yanagawanyika kwa mbili mbili inaisha. Cha msingi usiache kusubscribe na kufuatilia Bongo 24, au sio? Mimi naitwa Shifta, siku hizi wananiita Nyatu, kinchokoza na kupa pembe akatufyu.
Big shout out you, my G.
Bwana, mimi nafikiri nimemaliza bali tamam, mimi ni Bongo 24. Wewe, ciao.